Sasa kama serikali yetu inapambana kuhakikisha kwamba tunapata maji, lakini wapo wenzetu wanaohujumu, wanang'oa mabomba, wanakwenda kuuza Rwanda, hao hatuwezi tukawavumilia. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa Rwanda, wilaya ya Kayonza, ambao ni majirani zangu hapa, kwa ushirikiano waliponipa mkubwa. Wamenipa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu nilivyowaambia kwamba kuna mabomba yameibiwa Tanzania yanakuja huko, tafadhali nisaidieni na kuhakikisha kwamba mabomba hayo yamekamatwa. Wamefanya hivyo, na leo tunashuhudia mabomba yako hapa. Nataka niwahakikishie hao wanaosafirisha mabomba, wanaosema kwamba wao serikali haiwezi kuwafanya kitu chochote eti kwa sababu ya fedha. Sisi tunasema serikali ya awamu ya tano, mwenye fedha anaweza akafanywa chochote, tofauti na zamani, asiye na fedha ndo alikuwa anaweza kufanywa chochote. Kwa hiyo kama mnavyowaambia, tayari huyu mwenye fedha ambaye alikuwa anasumbua tayari tumeshamkamata na tayari yuko hapo Kayanga, nimeshampeleka tayari, na leo amepelekwa mahakamani. Lakini yupo mwingine anayetoka wilaya ya Kyerwa huko, naye tayari ameshakamatwa. Wamebaki wawili ambao nawaambia na natoa wito wajisalimishe wenyewe, wasisubiri kufuatwa. Yupo Adrian na dereva wake, walitumia gari yao kusomba ya mabomba, wao wajisalimishe mara moja. Tajiri wao aliyekuwa anawatuma ameshakamatwa na huyo msaidizi wake mwingine ameshakamatwa. Nataka hao wawili, mwenye gari ile Adrian pamoja na dereva wake, nao wajisalimishe mara moja. Lakini pia tumepata taarifa yupo mmoja alikuwa anashughulika na madini, naye tayari tumeshamkamata, naye amepelekwa wiki iliyopita mahakamani. Hakuna mtu yeyote atakayesalia. Mabomba haya yanang'olewa, mabomba haya yanapelekwa Rwanda. Wasingekuwa wenzetu wa Rwanda wana mahusiano mazuri na sisi, maana yake mabomba haya yote tulikuwa tumeyapoteza. Mabomba haya ni ya vyuma, ni fedha nyingi, lakini ni zaidi ya mabomba sasa 150. Sasa hii ni hatari, na itafika mahara sasa, badala ya sasa ya kuhudumia, tunaanza kujiuliza hivi hawa tuna haja hata kuendelea kuwahudumia kwa mazingira ya namna hii? Niwaombe sana tuwe walinzi wa mali zetu, lakini nataka yoyote ambaye mnamhisi hapa ni lazima tuanze kuwafanyia kazi. Kutokana na uharibifu huu wa kung'oa haya mabomba na kwenda kuuza huko Rwanda, zaidi ya wananchi 5,600 sasa hawana huduma ya maji, na hii inasababishwa na watu wachache wenye tamaa ambao sasa wameona hizi ni malighafi waweze kupeleka Rwanda. Na katika watu 5,000 wamo wanafunzi. Sehemu zingine maji yalikuwa yanapelekwa kwenye dispensary, lakini sasa hawapati huduma kwa sababu ya watu wachache wenye tamaa. Nataka niwahakikishie hata asalia hata mmoja. Mradi huu gharama yake kwa kila kitu ukiacha vifaa mbalimbali ilikuwa kama milioni 40, lakini ukijumlisha na mazagazaga mengine inafikia kama milioni 60. Kwa hiyo ni mradi ambao ulikuwa mkubwa, ulikuwa unahudumia zaidi ya watu 5,000.